Allahu subhanahu wa ta'ala anatangaza wazi, anasema wazi, anasema Allahu, yeye Allah ajulikana kwa jina hilo la Allahu, hatotokezea mwingine mwenye kujulikana kwa jina hilo. Alladhi khalaqakum, anayekutangazieni kwamba muogope yeye, na anazo sifa za kuogopewa, siyo Marekani wala nani. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fi, Mwenyezi Mungu huyu ndiye yule ambaye amekuumbeni nyinyi kwa nini hii? Kwa kitu ambacho cha unyonge sana, amekutoeni mbali. Na bila shaka mtu ambaye anakutoa katika mazingira magumu sana ya kimaisha, basi naam, anapokuita, anapokupelekea wito, anapokupelekea chochote kile, basi unakuwa ni mtiifu kwake yeye, kwa sababu amekutoa mbali. Unaangalia ile hali aliyokutoa mpaka akakupeleka katika hali iliyo nzuri. Hatimaye mambo hayo yanatokea mpaka kwa wanandoa, anapomkuta mume mwanamke ambaye alikuwa duni kimaisha, akamtoa mbali mpaka anajulikana sasa, anakuwa maisha yake ni mazuri kabisa. Mwanamke huyu anakuwa anamthamini sana mumewe kwa sababu kamtoa sehemu ya mbali. Hatimaye na mtu mnyonge anapopata tajiri akamtoa katika maisha ambayo duni kabisa kumpeleka katika hali iliyo nzuri, basi maskini huyu anakuwa anamthamini sana huyu, wala hasikii kauli ya yoyote zaidi yake yeye, na hapendi kabisa kusema vibaya, kukimbiwa, kutukanwa. Hapendi kusema vibaya bosi wake kwa sababu amemtoa katika sehemu nzuri. Na Mwenyezi Mungu anatangaza, anakutoa, anakusimulia katika hali ambayo amekutoa. Khalaqakum min dha'fi, akikwambia kwamba yeye muogopeni sana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi, iogopeni siku ambayo mtapelekwa kwa huyu Allahu. Anapokwambia hivyo amekutoa katika hali ambayo nyonge sana. Khalaqakum min dha'fi, amekuumbeni nyinyi kutokana na unyonge. Maji mahin, maji dhalili anayoyatoa mwanamume kuyatumbukiza katika dhakari ya mwanamke. Ameumba binadamu katika mazingira hayo manyonge mno, dhaifu mno. Thumma ja'ala min ba'di dha'fi quwwatan, kisha Mwenyezi Mungu baada ya kufika duniani akakufanya baada ya kutoka katika hali hiyo ya umanii ya unyonge kabisa, chakula chako unakula kwa kupitia njia ya kitovu, malaika wanafanya kazi ndani ya tumbo. Kwa hakika baada ya kufika duniani Mwenyezi Mungu akakupa nguvu sasa. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin, ikisha Mwenyezi Mungu akafanya baada ya kuwa na nguvu sasa, dhaafa, akakupeleka kwenye hali ya unyonge, unakwenda binadamu. Na hata meno yako sasa baada ya kuwa yalikuwa kamili, sasa ushakuwa na meno ambayo dosari kabisa, na baadhi ya upande katika mdomo wako hutafuni, unatafunia upande mmoja tu. Thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwatan, ilikuwa una uwezo kabisa wa kutafuna muhindi mkavu, lakini kwa sasa hivi huna uwezo huo tena. Una uwezo ulikuwa wa kutafuna vitu vigumu kabisa, kwa sasa hivi huna uwezo huo tena. Mwenyezi Mungu amekurejesha kwenye unyonge na unakwenda tena, hujafika bado. Yakhluqu ma wa shayba, na halafu Mwenyezi Mungu baada ya kupeleka kwenye unyonge anakutia na mvi. Sasa unakuwa na mvi baada ya kuwa nywele zako binafsi ulikuwa unazitia mafuta fulani ya nywele kabisa kabisa. Hatimaye kwa hakika unazitengeneza nywele zako vizuri kabisa mpaka zinafanya mawimbi, zinapendeza mpaka kwa mabanati wanakuona kwamba wewe ni smart sana, mzuri sana kabisa, umefiti sana kabisa. Lakini baada ya muda mfupi washaiba, Mwenyezi Mungu anazifanya nywele hizo hazifai tena, zinakuwa na mvi kabisa, zinapiga weupe. Yakhluqu ma yashau, hali hiyo unakwenda kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaumba anavyotaka mwenyewe. Wa huwa alalimu, naye ni muweza, alqadiru, naye ni mtaalamu sana, ni mjuzi, alqadiru, khalafu muweza wa kukutoa katika hali fulani kukupeleka katika hali nyingine. Tayib, wa yawma taqumu as-sa'atu, hali hii Mwenyezi Mungu anaeleza Na siku ambayo kitasimama kiyama, yuqsimu almujrimuna, wakati watapotolewa makaburini watu binadamu. Sasa hivi mwache dharau, macho ende kakae kwenye kioo aangalie Simba na Yanga kwa sasa, awe hana muda wa kukaa kitako kuyasoma maneno ya Mola wake, wacha afanye hayo. Lakini siku ya kutosimama kiyama, yuqsimu almujrimuna, wataapa wale waovu kabisa waliomkera Mwenyezi Mungu, waliokuwa hawana time kabisa na maneno yake kuyasoma, kuyathamini, kuyajali. Watasemaje? Ma labithu ghaira sa'atin, hawakukaa makaburini isipokuwa muda mdogo tu, saa moja tu kiasi hivi. Ingawa wamekaa pengine miaka mingi ambayo Mwenyezi Mungu anaijua. Babu yako hukumfahamu kabisa kabisa, sasa hivi na miaka mingapi? Ameishi kaburini miaka mingi mno kabisa, lakini watakapotoka kule watasema ma labithu ghaira sa'atin, hawakukaa isipokuwa muda mdogo sana. Kadhalika kanu yufakun. Waqala alladhina utul ilma, watasema wale ambao wamepewa ilmu wakati huo, wal imana, na watu waliopewa imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, hawakuamini mizimu, hawakuamini makaburi, hawakuamini kabisa rinzi zao au talasimu. Laqad labithtum fi kitabillahi, hapana nyinyi mmedumu katika hali hiyo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, rekodi zimo ila yaumil ba'thi, mpaka siku ya kufufuliwa mmedumu kwenye makaburi. Na hali hiyo mmekaa muda mrefu mno. Fahadha yaumul ba'thi, na hii ndiyo siku yenyewe. Kama mlikuwa mnaambiwa duniani kwamba iko siku mtafufuliwa, iko siku mtapelekwa kwa Mwenyezi Mungu uhesabiwe matendo yako. Fahadha yaumul ba'thi, hii ndiyo siku yenyewe ya kufufuliwa. Walakinnakum, lakini nyinyi kuntum la ta'lamuna, mulikuwa hamujui habari hizi, kwa sababu hamna taimu za kuzisoma habari hizi, taimu za kuangalia wasanii, wachezaji mipira, wataalamu, rusharo kitu gani. Hiko ndiko mlikuwa muda wenu mnaopoteza mwingi huko. Ama huku mlikuwa la ta'lamuna, hamjui, kwa sababu hamna time kabisa kabisa ya kusoma. Sanafurughu lakum ayuha thaqalani, tukiingia katika sura ambayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakati anaisoma sura hiyo alipokwenda kwa majini, basi majini pale pale wakaikubali, wakaamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila ambapo mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa anafika, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban, majini wale qalu, walikuwa wanasema la bi shay'in nukadhibu bi ni'matika ya Allah, hakuna chochote katika kukanusha sisi neema zako e Mwenyezi Mungu. Falakal hamdu, na sifa Mwenyezi Mungu kwa hakika ni zako, hakuna katika neema yako hata moja sisi tunayokanusha. Majini walipokea hivyo, au kama qalu sanafurughu lakum enyi wanadamu na majini, sanafurughu lakum, tutawahesabu nyinyi majini, ayuha thaqalan, enyi viumbe vya namna mbili. Imam al-Bukhari katika eneo hili alisema sanuhasibukum, kaini makini sana muda wenu mnaotumia duniani, hakikisheni kwamba iko siku tutawahesabu nyinyi. Sanafurughu lakum ayuha thaqalani, tutakuja kuhesabu enyi viumbe wa namna mbili. Fabi ayi alai, kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyokufanyia wewe mja kukutoa katika tumbo la mama yako pasina kupatikana na operation ya aina yoyote, na choo chako ukawa unakuwa na salama usalimini, mwingine choo chake kinatoka kwenye ubavu kwa njia ya mpira. Wewe neema hiyo, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa ipi katika neema za Mwenyezi Mungu mnayokanusha enyi viumbe wa namna mbili? Ya ma'shara aljinni. Hapo baadaye, baada ya Mwenyezi Mungu kuambia viumbe wake kwamba wawe makini sana, mama anakuja haya na atakuja kuwahesabu kila mmoja kwa kile ambacho amekifanya. Akaambia ya ma'shara aljinni, enyi makundi ya majini, wal insi, na binadamu. Habari ndiyo kama hizo, na zinakuja na mtakuja kufufuliwa na mtalipwa na mtahesabiwa kwa mlichokifanya.
Sasa ikiwa nafasi ipo, inistata'tum, kama mtakuwa na uwezo nyinyi, an tanfudhu min aqtari samawati, kupenya katika sehemu pembezoni za mbinguni, wal ardhi, na pembezoni za ardhi, kama una uwezo, Mwenyezi Mungu amekupa chombo ambacho kina masafa marefu kabisa kiasi ambacho utaweza kutoboa upande wa mbingu, ingie katika maeneo mengine, utoke katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu asikupate, asikuhesabu, asikujadili. Na kama pia sehemu ya ardhi ipo ya kuweza kupenya, famfudhu, basi tokeni mkimbie nisiyapate mimi viumbe wangu, kwa sababu ni wajanja sana, wana teknolojia ya hali ya juu kabisa kabisa, kwa utaalamu waliokuwa nao na vyombo walivyofanya, siwezi kuwapata mimi. Basi kama mna uwezo huo, na waomba nyinyi fanyeni hivyo, lakini hatari inakuja na ninawaeleza wazi, sanafurughu lakum, tutawahesabu. Sasa kama uwezo wa kukimbia mnao, famfudhu, fanyeni, kukimbieni kabisa, mimi nisiwapate. Lakini ninachowaambia, la tamfudhuna, hamtuweza kufanya jambo hilo, hamuwezi kabisa kabisa kukimbia. Kimbia wapi binadamu? Anakwenda chooni bwana, atahitaji kula, mwenyewe analala. Mwenyezi Mungu anaweka usiku kabisa, halafu anawatia usingizi viumbe wake. Anakimbia wapi mtu? Atawezaje? Lakini la tamfudhuna, hamwezi kabisa kukimbia, illa bisultan, labda muwe mna uwezo wa kutoa amri ya kwamba ardhi pasuka, mimi niingie ndani. Labda uwe na uwezo wa kuamrisha kitu cha Mwenyezi Mungu alichokiumba, una uwezo huo. Lakini kama hamuna huo, basi naam, hamwezi kabisa kukimbia. La tanfudhuna illa bisultan, hamwezi kukimbia isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa ipi katika neema za Mwenyezi Mungu basi angalau mnayokanyusha nini? Maneno hayo yote na saa zote ambazo Mwenyezi Mungu anawalingania, kwa ipi katika neema za Allahu Subhanahu wa Ta'ala mnayokanusha? Yursalu alaykum, isitoshe wakati mtakapofika motoni pale, yursalu alaykum shuwadhun, kwenye uwanja wa hukumu pale, kwa hakika mtaletewa nyinyi shuwadhun. Kalimatu shuwadhun huwa lahabu annari, ni ule muwako au mvuke wa ule moto mtaletewa nyinyi. Yursalu alaykum shuwadhun min nari, mtaletewa nyinyi ule muwako kabisa au mvuke wa ule moto, wa nuhasun, na moshi mwingi kabisa wa hatari. Fala tantasiran, hakuna sehemu ya kuweza kupata nusura hapo, kuweza kukimbia. Malaika azabania washapewa kazi, wakisema kwamba labda viumbe waende huku na huku binadamu, watawapelekea viumbe hao azabania waliopewa kazi ya kushughulika kule motoni. Watapewa kazi ya kuwapelekea kuwakumbiza binadamu katika uwanja wa hukumu, wanaopelekea mvuke kabisa wa moto na moshi mwingi kabisa tena wa adhabu. Wapi anaweza kupenya binadamu hapo? Fala tantasiran, kwa namna hiyo kabisa hamwezi kupata nusra ya aina yoyote. Inachokuandama pale ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama wewe utakuwa na time ya kwenda kukaa kwenye kiyoyo halafu ukaangalia football pale, muda unakwenda kabisa mpaka swala inapita, wito Mwenyezi Mungu unakuja, huthamini kabisa, hujali. Wakati mwingine mtu yuko ndani ya msikiti, ikisema adhana, anapanda juu kwenye gorofa, kuna wifi huko, mtu anaenda kuchangamka na mtandao, anaangalia football kwenye simu kabisa. Yumo ndani ya msikiti kabisa kabisa, anatoka ikisoma adhana, anapanda juu kwenye gorofa, anaangalia, kwa sababu kule kuna MB za bure kabisa. Kwa hiyo anapata muda wa kuchati, anapata muda wa kuangalia football, anapata muda wa kuangalia waimbaji mle ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba anazungumza kwa kubahatisha. Hapa hapa mjini baadhi ya misikiti ipo namna kama hiyo, mtu anaambiwa adhana tayari hiyo, anatoka kabisa Muislamu, anapanda juu, anakwenda kuangalia simu na kitu gani. Watu wanaswali, swala inapita kabisa, wala hajali na wala haogopi kwamba yuko ndani ya nyumba ya Allahu Jalla Jalalu.
Basi fala tantasiran, hamtopata nusura hapo ya kuweza kunusuriwa, labda kuokolewa na adhabu hiyo. Bado kabisa na kuandama masala yanakuja mbele. Hiyo ni kama kazi tu waliopewa malaika ya kuwapelekea mvuke kabisa wa moto usiweze kutoondoka katika sehemu ambayo unatakiwa uwe. Fabi ayi alai, kwa njia gani katika neema za Mwenyezi Mungu tukadhiban, enyi viumbe mtaikataa. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa ipi katika neema za Mwenyezi Mungu alizowapa nyinyi mnaweza kuikanusha? Qala Ibn Abbas, amesema msahaba Ibn Abbas, mwanafunzi wa Mtume, kwenye tamko la Mwenyezi Mungu aliposema sanafrughu lakum ayuha thaqalan. Qala, hapa Ibn Abbas amesema waidun, hii haya ni makemeo na vitisho min Allahi, anavyowatisha Mwenyezi Mungu lilibadi, kuwatisha viumbe wake waja wake, anawashtua makusudi. Maana yake ni kwamba hataki akawachome viumbe wake hao. Wama kunna muadhibina, na sisi hatuwezi kabisa, hatukuwa wenye kuadhibu watu hata nab'atha rasula, mpaka kwanza tuwapelekee mijumbe, tuwapelekee maonyo kwanza. Fahadha waidun, kwa hivyo haya ni maonyo Mwenyezi Mungu lilibadi, anaonya waja wake. Walaysa billahi shughlun, na hakuna kwa Mwenyezi Mungu pirika yoyote kwa siku ile zaidi. Wa huwa farighun, na yeye anayo nafasi kabisa ya kuweza kuhesabu waja wake. Waqala Qatada, na Qatada amesema qaddana min Allahi faraghu, kwa hakika umekusha karibia muda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, li khalqihi, wa kuweza kuwachambua na kuwapekua na kuhesabu waja wake Subhanahu wa Ta'ala. Sanafurughu lakum ay sanaqdi lakum, sisi tutatoa uamuzi kwenu, tutawamaliza kabisa. Msimkadhani kwamba ataweza wapi viumbe wake hao tangu Nabii Adam bana, makarne kwa makarne ishakwenda. Wengine mjumbe Mwenyezi Mungu amesimuliwa watu katika mitume, na wengine hajasimuliwa kabisa, anawatambua mwenyewe Allah watu hao kwa namna gani Mwenyezi Mungu ataweza kuwahesabu wengi namna hiyo. Mwenyewe anasema sanaqdi lakum, kwa hakika tutawamaliza wote kabisa pasina kujali. Waqala al-Imam al-Bukhari, na Imam Bukhari akasema katika maana hiyo, sanuhasibukum, tutawahesabu nyinyi waja viumba Mwenyezi Mungu, kafiri mu'min, tutawahesabu katika uwanja wa hukumu. La yushghiluhu shay'un, na Mwenyezi Mungu wakati anakopekua mja hakitomshughulisha chochote an shay'in, labda pengine watu ni wengi, zogo ni jingi kabisa, anaogopea kabisa kuzima internet, anaogopea kabisa kabisa kuzima umeme. Kwa hivyo baadhi ya watu awachie kwanza, mara ingie huyu amshughulishe, mara pengine simu inaita imshughulishe. La, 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 la. La yushghiluhu shay'un, hakitomshughulisha Mwenyezi Mungu kitu chochote an shay'in, kwamba labda pengine fulani amwachie kwanza kwa sababu ameingia mtu mkubwa pale, pengine kuna mwingine ana madhambi mengi amshughulikie yeye kwanza. Hapana. Wa huwa maarufu, na jambo hilo kwa hakika ni linaeleweka kabisa kwa upande wa Arabu. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, aliposema Mwenyezi Mungu ya maashara aljinni, kwa hali hii enyi jamii ya majini wal insi na binadamu, in istata'tum, mambo ndo hayo yanakuja. Kwa hivyo wewe kama una uwezo basi kimbia mapema, Mwenyezi Mungu asikupate katika mbingu na ardhi. Kimbia mapema kabisa, vishindo vinakuja baadaye. Kwa hivyo kama unaogopa hayo kabisa, kimbia mapema. Mimi nitaangalia TV, mimi nitaangalia wasanii, mimi sitosali, mimi nitaikalia dini ya Mwenyezi Mungu, mimi nitaabudia makaburi, mimi nitaomba mizimu, mimi nitaomba majini. Fanya hayo, nitaweza kukimbia basi. Kama una uwezo wa kufanya hayo, kimbia mapema kwanza. We amua mambo yako, poteza muda wako kwenye TV, halafu seme mimi nitaweza kukimbia kabisa kabisa, au nitaenda kujiripua moto kabisa, halafu tuone Mwenyezi Mungu atapata nini. Anakutangazia wazi, ikiwa uwezo huo unao, famfudhu, penyeni basi, nendeni.
La tanfudhuna illa bisultan, ay la tastati'una harban, hamwezi kabisa kukimbia min amri llahi, kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kukimbia. Wa qadrihi, na uwezo wake Mwenyezi Mungu na mipango yake. Bal huwa muhitu bikum, bali yeye Mwenyezi Mungu amewazunguka. La taqdiruna ala takhallusi, hamwezi kabisa kujivua min hukmihi, kutokana na maamuzi yake Mwenyezi Mungu na hukumu yake, hawezi kujivua. Wala nufudhu, wala hamwezi kabisa kupenya an hukmihi fikum, kutokana na maamuzi yake Mwenyezi Mungu aliyoweka kwamba akuhesabu katika uwanja wa hukumu, huwezi kupenya. Aina ma dhahabtum, popote mtakapokwenda, uhita bikum, mmezunguka kabisa. Wa fi hadha wa hadha, na mambo hayo kwa hakika, fi maqami almahshari, yatatokea katika sehemu ile ya kukusanywa viumbe wote, kike kiume, hakuna hata mmoja mwenye kipande cha nguo, wako pale, baba, mjukuu, mtoto, mke, mume yuko pale, anasubiria maamuzi yatoke kwa Mwenyezi Mungu. Wapi atakwenda? Ila nari au ila aljannati, kwenda motoni au kwenda peponi. Anasubiri baba mtu, anasubiri mtoto mtu pale, na mke yuko pale, hakuna hata mmoja mwenye hamu na mwenziwe. Kullu mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu analo sononeko la roho limemkabasa. Basi kwa hakika hadha fi maqami almahshari, tokeo hili litatokea pale katika uwanja wa mahshari. Almalaikatu, kwa hakika malaika muhaddiqatun bilkhalaiqi, wamewazunguka viumbe wote binadamu. Washatoka eti juu mbingu, wakati huo shapasuliwa. Wanuzila almalaikatu tanzila, na wateremshu malaika hapo uteremshaji wa kiaina yake. Majeshi yanakuja special kwa kuja kuwazingia binadamu kwa siku ile. Hakuna atakayeondoka pale, hakuna atakayefanya ujanja pale, hakuna atakayefoji cheti pale, hakuna labda pengine atakayetoka kinyemela akamfanyia ushirikina mwenzake, mzigo wa madhambi umwelemee yeye, yeye thawabu zake zichukuliwe kiini macho. Hakuna mwenye kufanya hivyo. Tayib, saba sufufin, malaika wakiwa watazunguka binadamu safu saba, min kulli janibin, tena kila upande kabisa. Fala yaqdiru ahadun, hawezi kabisa hata mmoja, ala dhihabi, kuinua mguu wake kuondoka pale. Safu saba za malaika zimekaa pale kabisa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kufika safu ya saba, wamezingia binadamu. Ukisema kwamba unachomoka kwenye safu moja, nyingine anakusubiri nyuma. Tayib, illa bisultan, aliposema Mwenyezi Mungu illa bisultan, ai illa biamri min Allah, isipokuwa kwa amri ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Labda yaqulu linsanu, hapo ni pahala pengine, ni pahala pa kutisha mno. Itafikia wakati kwa namna hii, kwa hakika akiona kwamba askari wamekaa vizuri sana kabisa, imewekwa askari nzuri sana kabisa, hakuna kupenya. Akitupa macho huku bado iko, akitupa kuli mbele bado mambo yako, akitupa nyuma ndo kabisa. Akiona kwamba kwa hakika ulinzi uko madhubuti sana, yakulu linsanu, atasema binadamu hapo, aina almafar, wapi pa kukimbilia kwa safu zilizoshona za malaika. Na wenyewe wamekaa standby kabisa, wamekaa makini kabisa, wanamwangalia kila mmoja katika binadamu, nani ambaye atatovuka adabu pale. Itafikia wakati aseme aina almafar, wapi pa kukimbia leo? Kalla, aambiwe la wazar, sehemu ya kukimbilia hakuna kabisa, ila rabbika, isipokuwa kwa Mola wako. Yauma idhin almustaqar, siku hiyo ndiyo kituo, ndiyo bandari ya kukusanya watu wote. Kwa hiyo kama ujanja utaanza kama ujanja wa kumkera Mola wako utaendelea, na kama ni mja wa kusikia mawaidha ya Mola wako ndiyo unanasihiwa, hatari hii inakuja inakukabili mbele, kama alivyozungumza hayo katika sura Al-Qiyama, walladhina kasabu sayiati, Na kwa wale ambao wamechuma maovu hapa duniani, wamefanya maovu kabisa kwa mikono yao, jazaa sayiatin, watalipwa malipo yao, bimithliha, kwa mfano walivyofanya kabisa malipo hayo. Watarhaquhum dhillatu, na unyonge kwa siku ile. Wakishaona kwamba ulinzi tayari, askari washashushwa kabisa kabisa, ulinzi umekamilika, wakishaona vile kabisa na jahannam inanguruma kabisa kabisa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe aje, wakishaona vile, tarhaquhum dhilla, unyonge sasa utamgubika mtu, kama anavyoona kabisa anapoona kwamba katika chumba cha mtihani askari wameletwa mle kwa ajili ya upelelezi, yule ambaye amezoea kukopia basi anaanza kusawijika, anaanza kuwa ni mnyonge kabisa kabisa, anaona leo hapa hakuna kufanikiwa. Basi watarhaquhum dhillatu, na utaagubika kabisa kabisa unyonge siku ile. Ma lahum min Allahi min asim, hawana wao kutoka kwa Allah jalla jalalu atakayewakinga na adhabu. Kaannama, kama kwamba utadhani, ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layli, kutokana na ule unyonge waliokuwa nao, kama kwamba wamekatiwa kipande cha usiku, usiku tena wenye kiza totoro kimewekwa kwenye nyuso zao, kama kwamba imeyayushwa shaba wakamiminiwa kwenye nyuso zao, jinsi walivyosawijika watu wanaona hatari kwa siku ile. Mudhlima, tena kipande cha usiku ambacho kiko kiza kabisa. Ulaika ashabun nari, hawa ni watu wa motoni kabisa. Hum fiha khaliduna, wataishi humo milele. Tayib, fa wal maana, na maana kiujumla katika tamko la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yursalu alaykuma shuwadun min narin wa nuhasun fala tantasiran, yani shuwadhun, neno shuwadh huwa lahabu annari, ni ule muwako kabisa kabisa wa moto. Na baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba ashwadhu huwa lahabu, ni ule muwako alladhi fawqa an-nari, ambao uko juu ya moto. Unapowasha moto kule juu kabisa kuna kuwaka kwa namna yake, na katikati kuna kuwaka kwa namna yake, na chini kabisa kwenye makaa kuna kuwaka kwa namna yake. Huo unazungumza hapa ni ule wa juu kabisa, fawqa an-nari wa duna dukhan, na huo unakuwa sio moshi kabisa, ni moto tu ambao wa mwisho kabisa, na ule mvuke wake kwa hakika unakuwa unaumiza zaidi. Fanya mfano kabisa, weka sufuria, weka chakula, halafu ukiripue moto kabisa kabisa, halafu funua ghafla uone ule mvuke wake jinsi ya vile ambavyo unakubabua ngozi zako, unavyoumiza. Basi siku ya Kiyama utafanyiwa kama hivyo kwa wale ambao walitovuka adabu katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanuhas, nuhasu manake katika lugha ya Kiarabu ni shaba, lakini kwa hapa haikusudiwi kuwa ni shaba, isipokuwa annuhas huwa ad-dukhan, moshi wa adhabu kwa siku ile. Wal maana ala kulli qawlin, na maana juu ya kila tamko katika hayo, shuwadhun min nari yursalu alaykum shuwadhun min nari, maana kila tamko lau dhahabtum haribina, lau kama nyinyi itokezee mfano mmeondoka pale mnakimbia kabisa kabisa, mshaona vitisho sasa, mshaona mambo mabaya. Lau dhahabtum haribina yawm alqiyamati, lau itokezee kwamba nyinyi mkimbie siku ya Kiyama, la raddatkumul malaikatu, watakurejesheni malaika katika uwanja ule, wazabania, na malaika waliopewa kazi ya kule motoni, biirsali allahabi minan nari, kwa kula kupeleka ule mvuke kabisa wa moto, wanakurushia kabisa malaika mvuke wanuhasi almudhabi, na shaba Iliyoyaushwa kabisa, alaikum, wanakuleteeni nyinyi, litarji'u, ili mrudi kabisa sehemu ile ya uwanja. Ukifanya kuchomoka, malaika anakurushia mvuke wa moto, halafu na shaba vile vile ambayo imeyaushwa anakurushia nayo. Na wakiwa malaika hao wamekaa safu saba kabisa. Walihadha, na kwa ajili hii ndipo qala Mwenyezi Mungu akasema fala tantasiran, kwa namna hiyo huna sehemu ya kuweza kupata nusura ya kunusuriwa kwa siku ile. Kwa hakika akukubali Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo ili akukubali, umkubali na yeye kwanza hapa duniani, ndio atakusalimisha vitisho vya siku ile. Fa idha inshaqqati as-sama'u, mbingu wakati zitakapopasuka sasa, zitakapovunjika kabisa mbingu, fakanat wardatan, zikawa mbingu hizo rangi nyekundu kabisa, kadihan, kama risasi iliyoyaushwa. Yani mbingu siku ile zitakuwa na rangi tofauti. Mwenyezi Mungu akazifanyia mfano kama warda, kama rangi nyekundu kabisa, baadaye zinakuwa kama shaba iliyoyaushwa, risasi iliyoyaushwa, mara ziwe kijani. Hali kadhalika ndiyo ambayo hali itakayokuwa kwa siku ile, zinabadilika kutoka hali hii kwenda hali nyingine. Walwardatu, na neno wardatu, takunu arrabi'u, linakuwa rangi nyekundu ya wardi inakuwa kwa kipindi ambacho hakuna baridi wala joto kabisa, linakuwa linabadilika, linakuwa katika rangi ya ukijani. Fa idha ishtadda albardu, wakati baridi inapozidi, kanat wardata, linakuwa ua hilo la wardi humra, linakuwa rangi nyekundu sasa. Fa idha kana ba'da dhalika, itakapokuwa baada ya hayo, kanat waradatan, linaondoka katika hali hiyo, ila alghubra, linakwenda katika hali ya rangi ya vumbi. Fashabbaha, Mwenyezi Mungu akafananisha talawuni samai, kule ile rangi kubadilika kwa rangi ya mbingu, bitalawuni alwardati, ni kama hali ya kubadilika hili wardi kutokana na mujibu wa miongo ya miezi inavyokwenda. Kadihan, utadhani kama kwamba ni risasi iliyoyayushwa kabisa. Fabi ai alai rabbikuma tukadhiban, enyi viumbe binadamu na majini, ipi katika neema za Mwenyezi Mungu mnazozikanusha? Fayauma idhin, kwa siku hiyo basi, baada ya vitisho vikali hivyo, fayauma idhin, basi siku hiyo, la yusalu an dhanbihi, hapataulizwa kutokana na makosa yake, insun, binadamu, wala janun, wala jini, hawataulizwa kabisa kabisa kutokana na makosa yao. Kinamna gani hali itakuja baadaye, kutokana na vitisho vikubwa kabisa na mijidhambi iliyokuwa nayo watu ya kumkera Mola wao, hawamthamini hali yote aliyofanyia, anawaruzuku, anawapa afya, anawapa oxygen, anawapeleka chooni, anawatoa chooni kabisa, anawapa usingizi mzuri. Hali yote aliyofanyia, wanaonekanika wengine kabisa, wanaenziwa, wanajaliwa, wanathaminiwa, wasanii, wacheza mipira. Anakaa mtu kwa kumthamini hufikia wakati mpaka kuvaa mpira wa timu fulani mtu, mpaka kutafuta nguo ya timu fulani kwa sababu imemkosha sana, anaithamini sana, anaijali sana. Inafikia wakati kama itafungwa hali mtu kwa siku ile, inafikia wakati kama itafungwa kabisa, anamwacha mtu mkewe kwa sababu ya kuthamini. Basi yote Mwenyezi Mungu anawafanyia viumbe wake hawaoni kwamba ni neema kubwa. Ni ndio maana kila mara anawauliza fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, enyi viumbe nyie binadamu na majini, kwa ipi katika neema za Mwenyezi Mungu aliye Mola wenu, mlezi wenu, anayewalea? Na lau kama Mwenyezi Mungu ataacha muda mdogo tu kutokuishughulikia dunia, kutokuwalea nyinyi muda mdogo tu, basi lakhtalla nidhamu yote kwa hakika itapanguka. Wanhadama alwujudu, na hata kule kuwepo ulimwengu basi kutakosekana. Neema hizo zote anazowafanyia Mwenyezi Mungu, mnaona chochote si lolote. Fabi ai alai, Ile kupumua kwako basi ni moja katika neema kubwa mno katika neema za Mwenyezi Mungu. Ipi katika neema zake mnayokanusha enyi majini na binadamu? Yurafu almujrimuna, kwa nini hapataulizwa majini na binadamu kuhusu makosa yao? Yurafu almujrimuna, watajulikana wale waovu, bisimahum, kwa alama zao. Anakwenda mtu akitoka kaburini, anatoka kwa alama yake aliyofia hapa duniani. Akitoka tu ana alama fulani, ana kitambulisho fulani kwamba huyu ni muovu mbele ya Mola wake. Fayukhadhu bin nawasi, wakishajulikana kwamba hawa ni waovu, hata hapa duniani alama za watu waovu zinaonekanika na alama za watu wema zinaonekanika kabisa kabisa hapa duniani. Wachilie mbali akhira, hapa duniani tu apite kijana ameweka marasta na halafu yake amekata suruali yake mpaka kwenye mapaja hapa, halafu kaichana chana kabisa, manywele timtim, mkononi kwake kuna bonge la panga. Basi huwa akipita kwa watoto wadogo wataona huyu mtu ni washari kabisa na watakimbia. Kila akimwita njoo nitakuulize, anakimbia mtoto kabisa. Lakini akipita mtu mstaarabu kabisa na kanzu yake, anaona huyu kwa hakika ni mtu mwema kabisa kabisa. Basi yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikana waovu kwa alama zao siku ya Kiyama. Fayukhadhu binnawasi, watakamatwa wakunjwe kunjwe, yani unakunjwa kunjwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika, unakamatwa manywele yako ya utosi, wal aqdam, yanakutanishwa na miguu yako, manywele yanakutanishwa ya utosi haya na miguu yako, unakunjwa kunjwa kabisa, halafu baadaye utupwe zako motoni. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwa hali kama hii ipi katika neema za Mwenyezi Mungu enye binadamu na majini mnayokanusha? Hadhihi jahannamu, waambiwe hii sasa ndio jahannam. Kama mlikuwa mnaona upuuzi sana, hamjali kabisa kabisa, ni mambo nature tu. Hadhihi jahannamu allati yukadhibu biha almujrimun, hii ndio jahannam ambayo walikuwa wanaikanusha sana waovu, wanaipinga sana, ni kwamba haiko. Yatufuna bainaha, watakuwa wanazunguka katika moto huo jahannam hiyo, wa baina hamimin, na kati ya maji ya moto kabisa yaliyochemshwa vizuri, yaliyokuwa na joto la kumuua mtu kabisa. Yani watakuwa wanabadilishiwa namna za adhabu. Kwanza wanapewa hii, alafu wanabadilishiwa, wanapewa nyingine kabisa. Ili mradi kwa hakika adhabu fauqa aladhabi, adhabu mtindo mmoja kwa siku hiyo.